Baada ya kutokuwa hewani kwa takriban siku 19 mfululizo, Wakenya wanadai kuyakosa mengi waliokuwa wakiyapata kupitia runinga zao wazipendazo au vilevile kupitia runinga wanaoienzi ya KTN. Lofty Matambo aliweza kukusanya baadhi ya hisia kutoka maeneo mbalimbali ya humu nchini na Wakenya walikuwa na haya ya kusema.
Katika mkahawa mmoja Ngara jijini Nairobi, Wakenya wamekaa kitako kuyafuata matangazo wanayodai waliyakosa kwa siku 19, kiasi cha mlo wao kukosa thamani.
Mimi kwa KTN sana sana weekend ndio tunakuwaga na time nzuri, wakati naenda nyumbani naenda kuwatch akina Jeff, akina Jicho Pevu.
Hali sawia na maeneo mengine nchini.
TV kwanza nilikuwa nimeizima kabisa, sikuwa naangalia TV sababu the main stations were not there and now news were just one-sided.
Nilikuwa mi na shikania na vile KTN na the other nini channels vile walikuwa nasema waruhusiwe, kwa sababu watu wa Kenya lazima wajue ukweli.
It's my favorite programs, especially Hapa Kule News, Jameni.
Jina yangu Josephine Ogola. Nafurahi na watoto yangu yote. Nafurahi hapa Kisumu.
Sisi bila kuona baba hatuwezi kula vizuri.
In those days I was watching nothing. I was watching video in my house.
Huko Bungoma, wanafunzi wa shule ya Sigalame iliyofanya vyema zaidi kuliko miaka mingine ile walipata sababu ya kusherehekea ushindi wao hapo jana.
Tunakosa vitu vingi vile ambavyo zinatendeka katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu tulikuwa tukiangalia katika runinga ya KTN.
Wakenya sasa watapokea matangazo ya KTN kwa njia ya dijitali kupitia masafa ya ADN, yani Africa Digital Network, kupitia ving'amuzi walivyo navyo.
Tulikuwa tumewamiss sana. Halafu tunafurahia kwa vipindi zenu zenye mnatuonyesha.
Mashabiki sugu wa KTN ambapo hapa katika mtaa wa Ngara wanasema wana furaha si haba, kwa maana KTN imerudi kuwaelimisha, kuwaburudisha na kuwapasha mengi. Nikiripotia KTN leo, mimi ni Lofty Matambo.